Vazi lako linafaa libebe utukufu wa Mungu, vazi lako linafaa libebe utakatifu wa Mungu, na vazi lako pia linafaa libebe uwepo wa Mungu. Jina la Bwana likapewe sifa. Haleluya. Okay, tuendelee. Kuna mahali Wanaisraeli mavazi yao hayakuchakaa, hayakuparara, viatu vyao havikuisha. Hiyo nguvu ya utendakazi ilikuwa ni nguvu ya malaika yupi? Nimekuambia ni huyo malaika kerubi, ambaye ndio huyo huyo malaika aliyemtokea Petro. Kwa nini? Roho Mtakatifu alinifunulia na akanisaidia kuelewa kwamba huyu ndio yule yule malaika aliyemtokea Petro. Maana alipomtokea Petro alimwambia vipi? Vaa viatu vyako, jifunike nguo vizuri kwenye mwili wako, tuondoke. Haleluya! Huyu malaika kando na kwamba alijali vile Petro amevaa, vile vile tunapata kuona kwamba alimuongoza Petro. Wanaisraeli walivaa kutokana na utukufu wa Mungu, wakalindwa na huyu malaika, na huyu malaika akawaongoza. My God, labokatelibaradia telemandos. Tuangalie hicho kitabu Kumbukumbu 29 mstari wa 5. Kumbukumbu 29 mstari wa 5. Thank you Jesus. Kumbukumbu 29 mstari wa 5, Biblia inasemaje? Biblia inasema, nami miaka 40 nimewaongoza jangwani, nguo zenu hazikuchakaa juu yenu, wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako. Tujue kwamba ni Bwana wa majeshi aliyewaongoza kupitia malaika, ambaye malaika huyu alitembea na Musa. Huyu malaika ni kerubi. Kerubi ndiye malaika anayezingatia jinsi unavyovaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na sasa hebu angalia, tuangalie kitabu cha Matendo 12 pale 7 hadi 8. Uone huyu malaika ndio huyo huyo aliyemtokea Petro. Matendo 12 7 hadi 8. Biblia inasemaje? Biblia inasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. 8. Malaika akamwambia, jifungue, kavae viatu vyako. Watch this. Jifunge, sorry, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Jivike nguo yako ukanifuate. Huyu ndio malaika ambaye alikuwa ni nuru ya kuwaongoza wana wa Israeli kule jangwani. Ndio maana unapata kuona hapa katika Petro, Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba alipotokea pale palikuwa na nuru, nuru ile iliyowaongoza wana Israeli. Aroba digalida baradabande. Akamwambia Petro, jifunge, jivike nguo yako, vaa viatu vyako. Nami nilikuwa na nyinyi pale jangwani, viatu vyenu na nguo zenu hazikuchakaa. You are getting it. It is a cherubim. Na huyu malaika pia yuko nawe, wewe ambaye unabeba huduma ya kimataifa, wewe ambaye unatamani kumtumikia Bwana kwa viwango vya kimataifa, you are walking with this cherubim. Huyu ndio atakuwa anakupatia ufunuo wa mavazi utakayoyavaa. Ndio maana unaona kuna watumishi wengine wamepatiwa mtindo wa mavazi ya wao kuvaa. Okay, utaelewa tu.